Rais William Ruto ametangaza hatua kadhaa zinazolenga kuboresha huduma za afya nchini na kuongeza mafao kwa wananchi na wahudumu wa afya.
Ule mpango wa kuleta vyombo kazi kwenye facility zetu imetusaidia sana, kwa sababu ya kwanza hatujalipa hela yoyote ili tuletewe mashine za upasuaji kwenye hospitali zetu.
Rais amesema kuanzia Jumatatu serikali itaanza kulipa SHA kwa kila mhudumu wa afya ya jamii, huku gharama hiyo ikigawanywa kwa nusu kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti.
SHA, each one of them.
Sure.
50% by the county governments and 50% by the national government. Every citizen of Kenya, so long as you are registered in SHA, you will walk into any facility, public, private, faith-based facility, anywhere in Kenya. So long as you're registered in SHA, you will walk in and walk out without paying a single cent for outpatient facility. If you have to be admitted for surgery or for other facilities, that is when you have to make a contribution.
Aidha, madaktari na wahudumu wa afya walioajiriwa chini ya mpango wa UHC watahamishwa kutoka ajira za mkataba hadi ajira za kudumu na pensheni kuanzia mwezi huu. Serikali pia imepanga kuajiri wahudumu wengine 500 mwaka huu.
Today, I have discharged that responsibility. 2 weeks ago, we launched the facility and we are moving.
Kwa upande wa kina mama, serikali imeongeza malipo ya huduma za kujifungua. Kwa sasa, kujifungua kawaida serikali itagharimia shilingi 10,000 katika hospitali zote, huku kujifungua kwa upasuaji serikali itagharimia 30,000 kupitia mpango wa SHA.
Every citizen of Kenya, so long as you are registered in SHA, you will walk into any facility, public, private, faith-based facility, anywhere in Kenya. So long as you're registered in SHA, you will walk in and walk out without paying a single cent for outpatient facility. If you have to be admitted for surgery or for other facilities, that is when you have to make a contribution. Or the government of Kenya, if you are not able, the government of Kenya will pay for you. But you will be assessed, and everybody will be assessed for what they can pay. For the case of Mama Lydia, she was assessed for her and her family. She was assessed for 10,200, as she said, for a whole year, for herself and her family. Lydia alone, SHA has paid 168,000.
Ruto pia amesema serikali iko tayari kufanya mazungumzo na wahudumu wa afya ili kutatua changamoto zao bila mgomo, huku ikiahidi kuwapatia diapers kina mama wanapotoka hospitalini baada ya kujifungua.
And please, let's do it without a strike. We are ready to engage, and I'm sure we will agree. All of us are reasonable people. We will make sure that we put the interest of the people we serve, the Kenyan people, ahead of our own interest. Our commitment on diapers is going to be included in the benefit package, which we are saying is currently being reviewed. The benefit package will now include provision of diapers, as was our commitment.
Nikiripotia Al-Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.